Mama usilie basi kwanza. Baba umeshampa taarifa?
Kwani alikuwa anaumwa mama?
Sijui kama alikuwa anaumwa.
Sasa tunafanyaje sasa hapa mama?
Itabidi nifanye utaratibu wa kuondoka. Inabidi nyinyi mbaki hapa.
Mama mimi sitaweza kubaki. Mimi nataka tuende tukamzike nani? Babu yangu mimi sitaweza kubaki. Atabaki Messi.
Nitabaki japo peke yangu kama naogopa.
Wewe Messi ushakuwa mtu mzima, unachoogopa wewe nini?
Sasa mnaanza mabishano eh?
Ah, Messi mtoto mdogo wewe mpaka uogope kulala kukaa mwenyewe hapa nyumbani.
Nitasema mimi sibaki. Basi mimi nitabaki.
Hapana, huyu ndo anatakiwa abaki na yule anatakiwa abaki. Alafu wewe mtoto wa kiume unatakiwa ubaki uangalie nyumba.
Sawa bwana. Ila mpe basi taarifa kwanza baba basi kwanza. Tujue tunafanyaje.
Hivi shangazi, una uhusiano wote na yule chizi? Maana naona unampenda sana na kuja kwenye mgawa wako unampa chakula.
Yaani anko yule kichwa unayemuona yule ni historia ndefu hata sikuelezeje. Enzi hizo, yani wewe hata ukuwepo enzi hizo, kulikuwa kuna kasichana kabinti kanaitwa Alice. Sasa huyo Alice kawa ananisaidia kwenye mgahawa pale kuuzauza chakula nini, baadaye kaja katokea akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito bienda Morogoro kwenda kutafuta mtu aliyompa ujauzito. Tangu enzi hizo ninapokuambia anko, sijawahi kumuona tena. Sasa huyu binti nimemjua kwa ajili ya yule nani? Yule Alice nilikuwa nakagana ni dadake. Kwa hiyo nimejikuta sina cha kumsaidia na nikajaribu kuuliza ulizia kwa watu wanasema kwamba alipigwa sijui na majambazi maeneo ya kichwa ndo akampelekea kwa nini kichaa kama vile unavyomuona. Nikajaribu kumuulizia babake, babake naye nikasikia amekufa. Nikaona zaidi ya hapo nitachotafuta kingine kifanyaje?
Kuhusu.
Hakinihusu, niache kama yalivyo. Nikanajaribu kumsaidia msaada ndio naoweza kumfanyia, nampa chakula nini anakula, maisha yanaenda.
Hivyo kumbe alikuwa mzima kabisa yule.
Anko alikuwa mzima huyo kabisa. Ndio dunia ilivyo hivi. Leo naamka mzima, kesho naamka kilema.
Mese! We Mese! Karibu. Asante. Karibu. Za hapa.
Salama pole.
Asante.
Naam mama.
Habari za hapa?
Salama tu.
Mbona uko hivyo?
Mama, kitabu chako hicho.
Hiki sio kitabu changu. Hiki ni kitabu chako. Kuwa na moyo wa kiume. Baada ya kuyajua haya, sitamani wapo tofauti yoyote. Utabaki kuwa mwanangu. Utabaki kuwa mwanangu. Utabaki kuwa mwanangu, mjali. Msamehe mama yako. Unatakiwa kuwa na moyo imara. Hiki kitabu kinaweza kawa kizuri baada ya kukijua, au kikawa kibaya baada ya kukijua hiki kitabu. Kuwa imara. Nisamehe. Alafu kwa nini unakuwa unapanga safari ghafla tu unavyojisikia? Yaani hii safari umeipanga lini? Jana leo?
Hii safari ilikuwa kusema tu kwa sababu mambo mengi kichwani, unajua biashara sasa hivi haziendi.
Sipendi. Yaani safari unapanga asubuhi, afu unajisikia kuondoka tu muda unaotaka. Kwa nini?
Ishia hapo hapo. Usitaki kunikumbusha sasa hizi. Tangu juzi niko humu ndani lakini nilikuwa navumilia. Ninayo ya moyoni. Lakini sasa inabidi niyaseme. Hivi wewe inakuwaje Mkude anafariki unashindwa kunipa taarifa mimi? Unakuja kuniambia siku ya tatu mmeshamaliza matanga, unakuja kuniambia? Ina maana Mkude mimi anihusu?
Ulikuwa unatafuta sababu. Ulikuwa unatafuta sababu?
Sio kwamba natafuta sababu.
Hizo sababu mume wangu.
Sio sababu.
Lakini mume wangu mbona umefika mbali? Na kwa nini umefika huko?
Sasa kwa nini Mkude anafariki unashindwa kuniambia?
Ndugu zako ni ndugu zangu.
Ndio nalifahamu.
Ndugu zangu ni ndugu zako. Sikiza nikwambie. Simu nimekupigia upatikani. Watoto wamekupigia upatikani. Nifanyeje? Mimi ni mtandao. Kaulaumu mtandao.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi sijafurahishwa kabisa na hiki kitendo kwa sababu Mkude ananihusu mimi.
Kwa nini unapenda lawama? Labda nikuulize wewe, kwa nini ulikuwa upatikani kwenye mtandao?
Tunapita kwenye mapori, hamna minara, hakuna chochote kule.
Kumbe unajua hamna minara.
Sasa wewe tangu juzi ulitakiwa uchukue nafasi yako uniambie mimi kwamba umenitafuta, lakini hujaniambia.
Na ingekupataje?
Tumekaa humu ndani hausemi chochote.
Sasa kwa nini ukimbilie kunilaumu kama kweli unajua kuna shida ya mitandao, kuna shida ya minara, kuna shida ya nini?
Mimi ningejuaje kama umenitafuta?
Una sababu zako wewe.
Sina sababu yoyote mimi. Sasa tuyaache haya.
Unayaachaje?
Mimi nataka niwahi safari. Hebu mwambie nani aniletee pilau.
Kwa sababu nataka kuondoka, unaona yaisha.
Sio kwamba nataka kuondoka.
Mese!
Umeelewa?
Adema.
Wasalimie huko kwenye safari zako.
Mbona kama umenuna sasa?
Mimi sijanuna.
Nipe baraka zote niondoke vizuri, kwa sababu saa nyingine biashara haziendi kwa sababu mtu unaondoka nyumbani unakuta mtu amekununia.
Naomba uniletee mchele, uniletee nyanya, uniletee kila kitu unachokutana nacho kizuri, naomba uniletee.
Mbona vitu vingi nitasahau sasa.
Mese! Ai, watala. Mese!
Adema.
Hem, njoo na begi la babako.
Haya.
Na mimi kaniletea vyote.
Sasa mimi nimekuwa mfanya biashara tena nimekosa sasa.
Mimi na mimi
Sijui nyanya, sijui vitunguu, sijui vitu gani. Andika message nitumie, nafikiri nitakumbuka.
basi nitafanya hivyo.
Ningeagiza perfume nini ningekumbuka.
Baba, utakapoenda kusahau kuniletea matunda.
Wewe kula utaki, unataka matunda tu.
Mimi napenda sana matunda baba.
Ha? Na kusoma unasoma?
Ya, nasoma.
Haya, mimi nitakuletea.
Okay, sawa. Bye.
Haya, au nisindikize?
Hebu nikutoe bwana. Uende salama na urudi salama.
Kiukweli kitu ambacho ninakwambia mpenzi wangu, naomba nielekee Kigoma nikawatafute.
Mimi siwezi kukuruhusu. Kiukweli hapo mimi kukubaliana na wewe itakuwa vigumu. Kwa sababu unatoka hapa na ushasema walikuwa wakimbizi. Kule sasa hivi unaenda kukutana na nani? Hapana, mimi sijakubaliana na hilo.
Okay, sawa, tutalizungumza vizuri, ila hiyo ndio taarifa ambayo nakupa. Kwa hiyo ukae ukijua kabisa kwamba mimi pale si ndugu zangu wa asili. Sawa sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Na ila chakula kitamu eh?